Updates, story, fact, burudani.
This is Channel.
Hapa hapa Asam Online TV.
Ni dakika chache za Asam Update ndani ya Asam Online TV. Mimi ni Husna binti Abdullahi ninayekuletea taarifa mbalimbali. Bila shaka hujambo na karibu tukujuze kile ambacho tumepanga kukujuza kwa siku ya leo. Bwana, kulingana na taarifa tuliyopata katika mkutano wa mwaka na vyombo vya habari ambao umefanyika jijini Dodoma pale ambapo meneja wa huduma ya utangazaji Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Andrew Kisaka, ambapo ameweza kusema kwamba baadhi ya watangazaji ambao wanasoma magazeti kwa mbwembwe na kuongeza vitu ambavyo havitakiwi ama havimo katika magazeti watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni na sheria. Na hayo ameyazungumza huku nikinukuu kauli yake akiwa anasema kuna baadhi ya wakorofi wakorofi ambao katika usomaji wanaongeza mbwembwe na vitu ambavyo havimo katika yale magazeti, hivyo watamulikwa, lakini vile vile watashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Sasa basi, kutokana na hilo swala ambalo limetokea hapa, waziri wa habari, teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye ameweza kulieleza swala hilo katika mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, na kusema kwamba mjadala huo aliweza kuona na akawaeleza ama alieleza kwamba alieleza TCRA waweze kuwapa uhuru ama kutoa uhuru katika tasnia ya habari, na kusema kwamba staili ya usomaji wa magazeti umeleta mvuto katika tasnia hii ya habari, lakini vile vile akawataka waandishi wa habari waongeze ubunifu katika usomaji wa magazeti. Na hapa nikiendelea kunukuu maneno yake, anasema kwamba maelekezo mengine yoyote ambayo TCRA inatoa ni kwamba kwenye sekta ya habari yanapaswa kuwa wezeshi na sio zuizi. Narudia, amezungumza kwamba maelekezo yatakayotolewa na TCRA yanapaswa kuwa wezeshi na sio zuizi, lakini ni muhimu kwa TCRA kujenga utamaduni wa kuzungumza kabla ya kuagiza. Hayo ni maneno ya kwake waziri wa habari, tasnia ya habari na mawasiliano ambaye anaitwa Nape Nnauye. Bwana, tukiachana na taarifa hiyo, tukujuze kile ambacho kimezungumzwa leo jijini Dodoma pale bungeni, ambapo naibu waziri wa nishati ambaye anaitwa Judith Kapinga leo bungeni pale ameweza kujibu swali la nyongeza na amesema kuwa uhakika wa mgao wa umeme huu utaisha pale ifikapo mwezi wa tatu, maanisha Machi 2024. Na hapa nikinukuu kauli yake anasema kwamba uhakika ni kwamba ifikapo Machi 3 mgao wote utakuwa umeisha, Mheshimiwa Spika. Na hayo maneno ameyazungumza pale jijini Dodoma akiwa bungeni akijibu swali la nyongeza. Bwana, hii ni Asam Update, lakini tukumbuke kwamba taifa lina msiba na ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza siku 5 za maombolezi kwa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambapo maombolezo hayo ama siku hizo ziliisha pale Jumatano, lakini hapo kesho Jumamosi ifikapo tarehe 17 mpendwa wetu anakwenda kupumzishwa ama anakwenda kuzikwa pale nyumbani kwao Monduli, na tutaungana wote wa Tanzania kuweza kumpumzisha mpendwa wetu, na tunamwombea Mungu aweze kuipokea roho yake na ailaze mahala pema peponi, amina. La kwangu jina ni Husna binti Abdullahi, nyuma ya kamera ni Hawa Jafar Hamis, lakini pia shukrani zangu za dhati ziendee wadhamini wetu wa Asam Update ambao ni Asam Electrical Company Limited, ambao ni mabingwa na wataalamu wa masuala yote ya umeme. Hawa wanapatikana hapa Posta Kijangwani, Unguja. Unaweza kuwapata ukiwa na changamoto yoyote ambayo inahusiana na masuala mazima ya umeme. Shukrani na hadi wakati mwingine.